Hakuna mwanamke Faima, mimi ndo nahisi ndo ana unafiki, yani kuna kitu kinamuuma rohoni lakini hawezi kukionyesha public. Kwa hiyo anakifunika tu ili aonekane marafiki ili maisha yaende. Lakini hakuna, yani itakuwa ni mwanamke wa ajabu awe na rafiki na ex wa mpenzi wake. Yani hiyo jamani, fikirieni kwa makini kabla hujafikiria kwamba inawezekana kwa Faima na Paula. Sisemi kwamba wangeendelea ugomvi, hawataki kuwa na ukaribu tena kwa sababu wameshia mwanaume. That's it. Kila mtu bwana Faima, mambo vipi, tunaelewana fresh ili kuweka respect. Bwana, hata wasilianeni kimya kimya, mmalize ugomvi wenu kimya kimya, msianike kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini nasema hivyo? Ukiwa umetoka labda unajifanya uko una hang out na mpenzi wako kama Faima anavyofanya, yuko na RAYVANNY huko na RAYVANNY, ukumbuke kuna mtu anaitwa Faima, yani anamjua mpenzi wako A to Z, hata kama ana kipele kiunoni anajua, ana kovu anajua. Jamani, hiyo inanyang'anya confidence. Mariam Chulwa, nimeona ni mjamzito, mimba imekuwa kubwa, mbona kwa Olva imewezekana? Sasa ndo kwa master wetu jamani. Master wetu kiboko. Yani hiyo kitu ni nadra sana kwenye jamii kutokea. Hata kwenye jamii yenu mtaani, eti ex, wewe unawasiliana na ex wa bwanako, hiyo inawezekana? We labda mtuambie nyie, maana tusije tukawa tunaongea tukaonekana tunaongea. Kwenye jamii ya kawaida unaweza kuruhusu kuwasiliana na ex wa mwanaume tena anayejulikana hapo kijijini, wote wanajulikana kwamba huyu alitembea na fulani afu ni rafiki wa fulani. Hivi inawezekana? Mbona sisi wengine tunaibu sana? Yaani tunaibu sana, lakini master wetu kuna mambo anafanya unaona kabisa he, inawezekana. Basi kuna watu wanawezekana, basi inawezekana. Namba yako inaweza kufika Canada. Nafika, kwa nini isifike? Basi inawezekana kama hamna shida. Tusiongee kwa sababu kama inawezekana haina haja ya kuendelea kuja nani, ila kwa mimi binafsi siwezi. Kwa mimi binafsi siwezi kuruhusu hicho kitu. Yaani siwezi kuwa na rafiki na ex wa mume wangu. Kwa sababu sasa hivi wenye hasara ni Faima na Marioo. Wakikaa RAYVANNY na Paula sasa hivi, yani wakae tu waachwe RAYVANNY na Paula, unafikiria nini kitatokea?
Washa kibao.
Yani hiyo ni yani haileti picha nzuri. Sisemi kwamba wangetakiwa wana ugomvi, lakini wangekaa tu bwana, tumesameana, kila mtu tu aendelee na maisha yake. Watu wa mtandaoni wanataka kutugombanisha, tugombane zaidi, lakini haya ni maisha, tumepitia changamoto, it's okay, kila mtu awe na amani. Mimi sasa sina kinyongo na wewe una kinyongo, tuendelee tuna maisha yetu, kwa sababu wenye hasara hapo ni Marioo na Fahyvanny. Kwa hiyo tunasubiri. Kwa nini namtoa knockout? Mimi sio mtu wa kutumia product eti kisa product imetoka tu hivi naipapatikia. Hapana, mimi nilituliza akili nikatafuta product moja tu. Nikamwambia mimi product nataka hivi, sijaonyesha ile video ya nani ambayo ni picha nilikuwa zamani. Nilijipiga picha nikaenda kumwambia mimi, umeona hii product, umeona uso wangu ulivyo? Nataka uso wangu ubadilike. Mimi nataka ning'ae lakini nisijichubue kwa sababu mimi najua ngozi yangu sio hii, hizi ni shida tu na product sijapata sahihi. Akaniambia Kari, nikamwamini tu mtu, akaniambia Kari, mimi nakusaidia. Afu hata sikununua hela nyingi. Wa kwanza kabisa seti yake ilikuwa ananiambia 300,000. Nikamwambia 300,000 mimi sinunui kwa ajili ya product za usoni. Akaniambia haya, lipia basi za muhimu laki na nusu. Angalieni mimi nilivyokuwa. Yaani nilikuwa na uso ukiuangalia vizuri kama umegimba fulani hapa na tena naona kama una chunusi. Umeona? Mmeona? Mambo kwa ushahidi. Mmeona nilivyokuwa. Kwa hiyo mtu yote anauza product asikwambie jaribu hii, asikwambie jaribu hii, alafu solution la kupima ngozi sio kwamba atakupatia product nzuri. Mimi sikupimwa hata ngozi. Matatizo yako ya kwenye ngozi hapa yanaonekana kwamba wewe tatizo hili unatakiwa upake kitu fulani. Ukipata, mimi sijichubui jamani. Ukipata sasa mimi keri tena nijichubue jamani, jamani. Mbona sina ikaika hizo? Ukipata, sikiliza, ukipata mtu anayeuza vipodozi akakupa kipodozi kikakutoa chunusi ya upele, huyo ni mfanyabiashara, sio mtu wa ngozi. Tafuta mtu mtaalamu wa ngozi. Kuna watu wanafanya biashara ya cosmetics, Wanauza. Kwa hiyo ukimuuliza tu nipake nini jamani, yeye anakujibu tu kwa sababu yeye anataka kuuza ile product. Ila kabla hujanunua product, tafuta mtaalamu wa ngozi ambaye ana product ambazo, ndio maana unaona kuna watu wanauza product. Kwa nini ameng'ang'ania product? Kwa sababu ina matokeo mazuri kwa watu wengi na ngozi tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla hujanunua product, hakikisha ambayo mnamtaja njoo DM, mimi nitakutajia. Yupo mtandaoni, hajanilipa sasa matangazo jamani, kwani nimpe nani? Sema mimi natumia product za aina mbili nishawaambia. Moja ambayo nafanya nao kazi ni Misfia. Mimi sio kwamba natangaza tu, mimi napaka Misfia. Naogea shower gel ya Misfia. Mmeona kabisa ile video nilipost. Naogea kabisa shower gel ya Misfia, najisugua usoni kwa sababu uso wangu unapata treatment sahihi. Inapata treatment sahihi, ndio maana haitoki vipele tena wala chunusi. Na ukipaka product ukaja sijui umejaribu tu kununua shower gel nyingine ukajipaka ikakuharibu, basi ujue hiyo product sio sahihi. Mimi sasa hivi nina uhuru wa kutumia chochote kile kwenye kuosha uso wangu na uso wangu kabaki vile vile 10 over 10. Na kingine cha msingi, kabla hujanunua product, maana unaweza kununua product kumbe kuna kanani kadogo ambacho unakafanya, unakakosa kadogo ambacho unakufanya kikasikusaidie. Umeona uso umeshatoka kuoga, umeuosha vizuri. Kuna vile vinini vinaitwa jamani, vinavitumia nyumbani kama vya duara vya sijui vinaitwa nini vile vinaitwa nini, sijui vinaitwa, nimevisahau jina, Mungu wangu, sivizingatiagi sana. Eti bando liki cotton pad, yes, sio mask. Mimi sifanyi scrub wala mask. Kwa hiyo vile ndo natumia kusafisha na face washer. Natumia face washer. Face washer nasafisha, nikisha safisha ndo na apply product. Jamani, bando litaisha, ngoja niondoke. Nishaambiwa nimetumia duka. Unahitaji mtu ambaye nimemwona kweli ana uhakika kwenye ngozi, ana product nzuri kwenye ngozi. Njoo DM, mimi nitakutajia jina lake. Nitakupa akaunti yake uende ukaangalie. Na duka lake lipo Sinza. Mimi nitakupa. Umbea wa mifumo ndo upi huo? Sema mimi bado kwenye nani hizo. Watu wanasema macho yangu ni meusi. Kuna mmoja ananiambia nataka kanipe ya kusafisha macho, nikamwambia mimi macho yangu sitaki kuyahangaisha. Yaache tu hivyo hivyo. Sijaona kwamba yanatisha. Yaani sione kabisa kama yanatisha. Hicho ni kishangazi jamani. Sikiuti sijawahi kutumia. Kwa nini usukagi jamani? Reason namba moja kwa nini susukagi? Ngoja nikujibu. Muda wa kusuka. Watanzania nyewe ndio mnaosababishaga watu wanaingia kwenye matatizo. Yaani nikikaa hapa na nywele nimekaa nazo mwezi utaanza kunilaumu. Wakati mimi nikinyoa unaona hata siwezi kunyoa hata labda tuseme kila baada ya wiki mbili ninyoe. Naweza nikakaa mwezi ndo nikaenda tena kunyoa. Sasa kukaa na nywele mwezi mzima kwanza kukwambia wewe nawe badilisha hizo nywele jamani. Hewe nawe nywele hizo mwezi mzima. Mimi hata muda wa kwenda kunyoa tu naukosa. Muda wa kunyoa tu na.